Mbali na hayo ni kwamba mkaguzi wa hesabu za serikali Nancy Gathungu anasisitiza kwamba mchakato uliotumika kununua mfumo wa teknolojia wa mpango wa bima ya SHA ulikuwa kinyume cha sheria. Akizungumza mbele ya kamati ya uhasibu bungeni, Gathungu alisema kwamba Wakenya walichezwa shere kwenye ununuzi wa teknolojia hiyo ya shilingi bilioni 104. Mwanahabari wetu Emmanuel To anatupasha mengi.
The solution for
Ripoti yake kuhusu mfumo wa SHA wa shilingi bilioni 104 umewasha moto mitaani na mitandaoni baada ya kudokeza kwamba ushuru wa Wakenya haukutumika kulingana na sheria ya ununuzi wa mfumo wa kidijitali wa SHA. Jumanne Gathungu akiganda na ripoti yake alipofika bungeni kwamba ununuzi wa mfumo huo ulikiuka sheria.
The issues that have been raised are indeed my audit findings. So already I have concluded that there was no effectiveness or lawfulness in the use of public resources under those matters. Internal controls are not being followed. The governance structure has problems. There is no risk management. And hence, then we have all these issues happening under effectiveness and under the opinion matters fiscal.
Maseneta wa kamati ya uhasibu CPAC wakitaka kujua hatua ambayo afisi ya mkaguzi huyo itachukua.
Can we agree before this committee that we want to terminate that contract and what are going to be the consequences? Because we can't continue to allow people to enjoy proceeds of crime. Let's just declare this SHA and SHIF a criminal enterprise and we close it today.
Role and responsibility for action on the Auditor General's reports is with Parliament. So when, honorable members, you speak of issues being discussed in the public domain, doubting that Parliament can take action on the Auditor General's reports, then it is important that we look at that chain of accountability ecosystem.
Our job would be to pronounce ourselves. As I said, prescription. Our job would be to inject and say that now we must inject the head of procurement. We must inject the accounting officer.
Ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali ya mwaka 2023 mwaka 2024 iliweka paruanja ukiukaji mkubwa wa sheria kuhusiana na mfumo wa SHA ambao umepigiwa debe sana na Rais William Ruto. Mfumo huo unafaa kulipiwa shilingi bilioni 10 kila mwaka kwa miaka 10. Macho yote sasa yatakuwa yanaelekezwa bungeni huku wabunge wakitarajiwa kuchakura chakura na kuchambua ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali, huku maswali yakiendelea kuibuliwa kuhusu mfumo wa SHA. Emmanuel Toro, Runinga Citizen, Bunge, Nairobi.